Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Siri ya Pete ndani ya Jina Lako. Kipindi hichi kimekuwa ni kipindi adhimu sana ambacho kinatoa mapana watu kujitathmini na kujijua, je, kwa namna gani wanaweza wakatumia pete kutokana na jina lake na ufasaha wa namna mambo yalivyo kama ilivyo ada. Na kati na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي atakwenda kutujuza kunako jambo hili, na leo tutakwenda kutazama miongoni mwa madini muhimu mno katika maisha pamoja na afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa Siri ya Pete ndani ya Jina Lako, ndio kipindi ambacho kipo hewani hivi sasa. Hivyo kwa mtu ambaye yeye anayevaa pete bila kujua taratibu wa pete hiyo, je, inaendana sambamba naye, huenda pia akapata side effect ambayo inaweza kuleta madhara makubwa makubwa, na madhara hayo hayatokani kwa pete ile ndiyo jini au shetani anafanya matukio hayo, isipokuwa tu ni kwamba yale madini uliyovaa na mwili wako hayako sawa sawa. Lakini sasa hii ni nafasi ya kipekee ambayo unaweza kuitumia ili kubaini sasa, je, ni aina gani ya pete ambayo wewe unaweza ukaivaa inaendana sambamba pamoja na jina lako, pamoja na uzito wako, lakini pamoja pia na aina ya rangi na aina ya madini husika ambayo kwayo yanaweza kukupa natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي atakwenda kujua leo namna mtatazama haya madini namna yalivyo bora na yenye umuhimu na afya kwa ujumla wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, tunayaona haya madini haya kwa namna yalivyo, kwanza kabisa yanavutia, lakini pia yanapendeza, lakini pia yanaonesha wazi kwa namna yalivyo, yani yanakufurahisha wewe mwenyewe, maana yake na tija na watu wengine yanaweza ikawa ni sehemu ya furaha.
Yalla yalla. Sahih sahih sahih. Sahih.
Swali langu la msingi kwako, tunayo kila mtu analo jina lake.
Naam.
Mfano mimi jina langu na mwingine na jina lake na mfano wa hayo. Lakini pamoja na hivyo pia mimi na jina langu naitwa Hussein, lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Hussein, lakini ubini wake ni tofauti na mimi kama namna nilivyo.
Sahih.
Sasa ni kweli kabisa tunaweza kutumia madini haya kwa namna yalivyo, Hussein yule na Hussein mimi yakawa na sambamba na namna mimi nilivyo, au kuna utofauti wa kila mmoja kutokana na jina lake pamoja na uzito wake pamoja na utaratibu wake kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka maadini haya ya an-nuhas yametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam. Qur'ani. Naam.
Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyataja maadini haya yakiwa ni pigo kwa shaitan katika hali za namna kadha.
Naam.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajaumba chochote katika alivyoumba na kuviweka ardhini ila vina manfaa kwa mwanadamu.
Naam. Kwa mwanadamu.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo natakiwa watu wazame katika ilmu katika suala kama hili. Swali lako ni zuri sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Swali hili majibu yake katika mtazamo mwepesi kabisa yanakuja hivi. Inawezekana akawa mtu anaitwa Hussein, lakini ubini wake ukawa tofauti, lakini ukawa na Hussein wewe bin Diwani ni tofauti, lakini kunategemewa pia.
Tofauti. Naam. Naam.
Inawezekana Hussein wewe na Hussein huyo msivae vazi lenye namba moja, kwa maana inawezekana Hussein wewe unavaa kanzu namba 60, lakini Hussein mwingine anavaa kanzu namba 56.
Moja. Anavaa 56. 56.
Maana yake kuna ikhtilafu katika vipimo au katika namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba. Namba.
Kwa hali hiyo hiyo ndiyo ambayo inayopimiwa kwa vipimo hivyo hivyo vyenye mazingira hayo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kuvaa maadini ya aina mbalimbali yakiwemo maadini haya ya shaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar.
Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama faida inayotokana na maadini haya ya shaba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka fawaidi hizo katika maadini haya kwa lengo la kumnasua mwanadamu katika shadaidi za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Hii ni ilmu na haya ni maarifa na huu ni ujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ujuzi.
Hunaka adidu min alkususurat, lakini kadhalika kuna mapambo mengi kabisa annuhas, yaliyotokana na maadini ya shaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaba.
Kama unavyoona hapa kuna hereni za dhahabu za shaba, lakini kadhalika kuna bangili za shaba, lakini kadhalika kuna mikufu ya shaba, lakini kuna cheni za shaba na hata pete za shaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaba. Za shaba. Ya shaba. Ya shaba. Pete za shaba. Wa ta'ala. Naam.
Hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matirio aliyaweka ndani ya maadini haya zina faida kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu wa ta'ala. Naam.
Moja miongoni mwa fawaidi za maadini haya ya shaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alkhatam au alasawiru mina nuhas, kwa maana pete au bangili ya shaba tukhaffifu min tasallubi lmafasili, lakini ina nafasi mkubwa kabisa ya kuweza kuondosha athari ya mtu mwenye tatizo la kukakamaa kwa mishipa katika hali ya namna moja au nyingine, kwa sababu hii ina taka, ina energy, lakini ina dhabdhaba wa ihtizazat, kwa maana maadini haya yana energy, yana msisimko, lakini kadhalika yana mitikisiko, lakini kadhalika yana mivumo ya aina mbalimbali.
Shaba. Mishipa. Naam. Zazat. Mivumo
Maadini haya Allah ameyaumba yakiwa katika hali ya namna hiyo kwa lengo la kumfanya mwanadamu awe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
hiyo. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na hii inakuwa وبالنسبة للأشخاص الذين يعانون من التهاب المفاصل, na haya yanakwenda kwa mnasaba kwa wale watu ambao wana infection na haswa katika sehemu za mafasil, kwa maana jointi zao zikawa zina shida, zina uma, miili na kakamaa. Basi hawa lau kama watapata fursa ya kutumia imma pete ya Shaba au bangili ya shaba au mkufu wa shaba au hereni ya shaba na chochote kinachotokana na madini ya shaba, basi huyu atanusurika na vitu vinavyoitwa tasallubu almafasil, kwa maana kukakamaa kwa viungo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaba. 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 Ya shaba. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Katika hali ya namna hii Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka maadini haya ili wanadamu wenye akili sawasawa waweze kuyatumia wanufaike kwayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nayo.
Hapo atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar.
Subhana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Naam.
Maadini haya yana taaziz al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Miongoni mwa taazizi yake, yanapokaa katika mwili wa mwanadamu yanatengeneza amsha na hari itakayopelekea mwili kuanza kuzalisha aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Homoni ambayo bila shaka ni katika homoni ambazo zina uwezo wa kukata maumivu katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Hivyo mtu akitumia madini haya ya shaba anaweza kuondosha maumivu ndani ya mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Shaba. Ya mwili. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mola wetu kutuwekea madini haya ili tuweze kuyatumia, bila shaka ni sehemu ya kujua ukuu na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hivyo ukiliona jitu linasema kuvaa pete, haswa pete katika maadini haya haifai, hilo ni jitu ambalo bila shaka maarifa na ujuzi halina, lipuzi lieni mbali, kwa sababu maarifa halina katika hali za namna hiyo.
Halina.
Tumia maadini haya aliyoyaweka Allah kwa ajili yako wewe mwanadamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri.
Naam.
Lakini miongoni mwa fawaidi ambazo zinazopatikana kupitia katika maadini haya, iwe umevaa pete ya shaba au hereni ya shaba au mkufu wa shaba au kadhalika chochote utakachokivaa kinachotokana na maadini haya ya shaba, taklilul alami, hii ni kwa ajili ya kupunguza na kuondosha maumivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Treni ya shaba. Ya shaba.
Haya nayasema mimi la athbatat ba'dhu al-abhathi anna asawira an-nuhasi tusaidu fi taqlili alami al-mafasili wa khasatan fi al-ashkhas alladhina yu'anuna min iltihabi al-mafasili kama yumkinu an yakuna laha ta'thirun mudaddun lililtihabat.
Naam.
Wataalamu wanasema zimethibitisha duru za kidaktari na tafiti za aina mbalimbali ya kwamba maadini haya ya shaba yana nafasi bora ya kuondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu na effect au infection za aina yoyote katika mwili wa mwanadamu, na hivyo imeonekana biidhnillah maadini haya ya shaba ni mudadat, kwa maana ni anti sumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbali mbali. Yote.
Hivyo lau kama mtu atatumia maadini haya ya shaba yana nafasi ya kuondosha sumu ndani ya mwili wake.
Sumu mwili wake.
Lau kama mtu atafahamu ubora wa matirio bora aliyoweka Allah katika maadini haya na maadini mengine, huyo atavaa sana maadini haya kwa sababu ni msaada kwa mwanadamu, na Allah akayaweka haya ili mwanadamu ayatumie kwa manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo kama unataka manfaa lazima uwe na maarifa ya kujua, je, uvae pete au hereni au cheni yenye maadini gani, lakini kwa kiwango gani na kutokana na wewe nini ambayo inayokufaa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Ilmu ndio kitu kikubwa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah, yani ni kitu kikubwa kwa sababu pia ukiwa na ilmu maarifa yataongezeka, na akiongezeka utajua nini.
Naam, sahihi kabisa. Alafu siku zote kuna usemi unasema, idha urifa sababu batala alajabu. Siku zote panapofahamika sababu ya jambo ni nini, basi mauzauza yanaondoka katika hali za namna hiyo.
Yanaopotea. Tayib,
Kwa hiyo linawezekana likawa kuna jitu ambalo halijui kama maadini haya yana utendaji bora katika afya na maisha ya mwanadamu, kwa kuwa halijui litaendelea kushangaa na kuleta yasiyokuwepo.
maisha ya mwanadamu.
Lakini kwa mjuzi akijua tu, basi maajabu yanafanyaje?
Anasema kumbe jambo inawezekana tu.
Yanaondoka pa. Kumbe jambo linawezekana bana, ni jambo lipo bana, halina shida ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu tayari ushajua. Baada ya kujua maajabu yanafanyaje?
Yanaondoka.
Yanaondoka. Kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba mtu akivaa pete, hiyo pete ni ya majini.
Maji.
Sio kweli. Ni maadini yenyewe tu haya yana uwezo wa kutengeneza majambo na ni material ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani ya maadini haya na maadini mengine katika hali za namna hiyo.
Fanya mambo hayo yakaenda. Madini haya.
Idha urifa sababu batala alajabu, sababu ikishajulikana, kumbe sababu ya utendaji wa maadini haya ni material aliyoweka Allah ndani yake.
Saba batla alajab.
Batala alajabu, basi mauzauza na maajabu na zile stori za mitaani zote zinafililia mbali kuanzia hapo.
Yote. Naam.
Kwa mtu mwenye akili sawa sawa, mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika maadini haya ya shaba, yamtasu aljismu minha almaadina kazinki walhadidi wanuhas, ya kwamba mwili wa mwanadamu una tabia ya kunyonya maadini ya zinc ambayo pia yanapatikana ndani ya maadini haya ya shaba, lakini kadhalika walhadid na iron ambayo inapatikana ndani ya maadini haya ya shaba, wanuhas na shaba yenyewe.
Shaba. Ya shaba. Yenyewe
Basi maadini haya, yani mwili wa mwanadamu una tabia ya kunyonya hayo maadini.
madini.
Kwa nini? Fa innal mazija min al-araq, hakika ule mchanganyiko wa jasho jasho linalopatikana katika sehemu ambapo mtu amevaa hayo maadini, tena inda al-irtidai al-asawir, wakati mtu anapokuwa amevaa imma chochote katika vile ambavyo vinatokana na maadini haya, yusaidu aljisma ala imtisasi almaadini, inasaidia sana katika mwili kuweza kunyonya maadini. Minha idha kana shakhsu ladaihi naqsa laha, hasa hasa ikiwa mwanadamu ana upungufu wa maadini hayo.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, lau kama mtu atakuwa na upungufu wa maadini ya shaba katika mwili wake, hii inaweza kumpelekea huyu mwanadamu akasibiwa na kitu kinachoitwa al-anemia.
Yallah. Shaba.
Tukizungumza al-anemia, maana yake tunazungumza faqru dami, kwa maana kukaukiwa au kupungukiwa na damu mara kwa mara katika hali za namna hiyo.
Tukauka na damu mara kwa mara.
Nuhasi imepungua, yani maadini ya shaba yakipungua, damu inakuwa inakauka mara kwa mara.
Naam. Mara kwa mara.
Lakini kadhalika mtu huyu atakuwa mutadhayiqu sadri, kwa maana kifua kitakuwa kinabana, anapumua kwa tabu pale ambapo yanapopungua maadini ya shaba katika mwili wa huyu mwanadamu.
Na bana.
Lakini kadhalika anaweza akasibiwa na vitu vinavyoitwa alghaibuba, yani mwili unakuwa una vibrate, unatikisika tikisika. Kwa nini? Kwa sababu kapungukiwa na maadini ya shaba.
Shaba.
Na ni kwa sababu gani unajua anapata ghaibu?
Naam.
Ghaibu ni kwa sababu kwa kuwa tayari maadini ya shaba yamepungua katika mwili wa mwanadamu, maana yake mfumo wa damu kwenda katika ubongo wa mwanadamu utakwenda chini ya kiwango, kwa sababu kwa siku inatakiwa damu ipite katika sehemu za ubongo wa mwanadamu takriban lita 1000 yaumian, kwa kila siku inatakiwa ipite katika hali za namna hiyo.
Kiwango. Ubongo. Allahu Akbar.
Sasa kama damu itaacha kwenda katika ubongo wa mwanadamu takriban kwa sekunde 2 mpaka sekunde 3, huyu mwanadamu ataanza kupata ghaibuba, yani ndio mwili unatikisika katika hali za namna hiyo.
Fiber.
Na ikiacha kwenda kwa dakika 3 mpaka dakika 4 itapelekea kufa zile khalaya dimaghia, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, na zikifa hizo na wewe qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Umekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa maadini haya ni mujarabu sana biidhnillah.
Yananyonya, yani mwili wa mwanadamu unapoambatana au kugusana na maadini haya huwa unanyonya maadini ya shaba, hivyo kufanya mfumo wa damu kuwa vizuri na hivyo mwanadamu kunusurika na mashakili ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaba.
Ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Khalaqta subhanaka fakina adhaban nar.
Acheni kusikiliza maneno ya porojo ya kwamba haifai, haipo hiyo. Haifai wapi? Wewe ndo ufai mzee, acha watu wafanye mambo yenye manufaa. Mwenyezi Mungu ameyaweka haya kwa ajili ya manufaa kwa mwanadamu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hali ya
Lakini wanasema athbatat ba'dhu almasadir, baadhi ya machimbuko mbalimbali au vyanzo mbalimbali vimethibitisha anna asawira nuhas, ya kwamba mapambo yanayotokana na shaba taamalu bishaklin afdalin min almukammilati alghidhaiya, ina utendaji uliokuwa bora sana kuliko hata zile mukammilatun alghidhaiya.
Shaba.
Tukisema mukammilatul ghidhaiya maana yake ni yani, baada ya mtu kula anakaa dakika 20 mpaka 30, alafu anapata matunda.
Matunda.
Hizi ndio inaitwa mukammilatul ghidhaiya, maana yake vikamilisho vya lishe katika hali ya namna hiyo.
Lishe.
Sasa haya maadini yameonekana yana ubora mkubwa, lianna ihtiwaaha ala almaadini daqiqa, kwa sababu ndani yake yamehifadhi kiwango cha maadini mepesi sana, madogo madogo, ambayo yanapenya kuingia katika mwili wa mwanadamu, ambayo yumkinu an tadkhula mubasharatan fi majra dam, ambayo inaweza kuingia moja kwa moja kupitia katika njia ya damu, min khilalil araqi, kupitia katika ile jasho jasho iliyoshikamana na mahala ambapo palipovaliwa maadini haya ya nuhas au shaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya shaba.
Watamuddu almafasilu walansijatu bilmaadin. Kwa hali hiyo sasa, kwa kuwa tayari mwili umenyonya maadini haya, utayapeleka na kuyasafirisha katika tishu zinazopatikana katika mwili, lakini kadhalika na katika joint au maeneo yote yale yenye upungufu wa maadini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Huyo ndo Mwenyezi Mungu na huu ndio uumbaji wake, na haya ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yangu mimi pamoja nawe. Lau tukijua namna ya kuyatumia haya manafi makubwa tutakwenda kuyapata. Wallahi tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Subhanak ma khalaqta hadha batil subhanaka fakina adhaban nar. Naam.
Mola wetu, wallahi hujayaumba haya yanayosemwa hapa kwa ajili ya utoto na mchezo na ubatil kama wanavyosema watu batil. Mungu hujaumba kwa hali hiyo. Subhanaka, umetakasika Mola wetu.
Naam.
Faqina adhaban nar, tukinge kutokana na adhabu ya moto.
Moto.
Lakini kadhalika ilaju naqsi nuhas, yani maadini haya ya shaba ni tiba kutokana na mapungufu ya maadini shaba katika mwili wa mwanadamu. Mujarab sana katika hali ya namna hiyo, alladhi yumkinu an yusabbiba halata taarufi bismi tamaddudi shiryani al-oroti. Naona mambo haya. Hii ni maalum sana ambayo mtu akipungukiwa na maadini ya shaba inaweza kusababisha, yani kusababisha hatari katika mishipa inaitwa al-oroti. Al-oroti ni mshipa ambao unarejesha damu katika moyo kutoka katika sehemu ya mwili mzima wa mwanadamu. Kapo kamshipa kanarudisha damu katika moyo moja kwa moja.
Katika moyo moja kwa moja.
Sasa wakati mshipa ule unarejesha damu katika moyo, tena hii inakuwa ni adamul muaksada, kwa maana ni damu ambayo tayari ishachafuka, inarudishwa katika moyo ili ipelekwe katika mapafu kwa ajili ya kusafishwa ile damu, kwa sababu katika moyo kuna vile vyumba vinne, al-adhintan wal-adhinan, sawa.
Shafuka.
Ambapo wakati moyo unatanuka na kusinyaa, kunakuwa na mambo makubwa hapa. Sitaki kwenda sana huko kwa sababu lengo langu ni watu waone umuhimu wa maadini haya.
Allahu akbar. Umuhimu wa madini haya shaba.
Tafuta pete ya madini ya shaba, ndugu yangu, ina maana makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo ni mazuri kabisa.
Naam.
Akasema fa inna irtidaa al-asawira an-nuhasi tuazizu hadha an-naqsa wa tuqallil min mustawiyati kolesteroli sayyi alladhi yuathiru ala sihhati al-qalbi lidha fa inna irtidaa al-asawira an-nuhasi yumkinu an takuna sihhiyatu lilqalbi ala al-mada at-tawil. Kwa hali hiyo sasa, wataalamu na mabingwa katika utafiti na ujuzi wa maadini ya aina mbalimbali yakiwemo maadini haya, mabwana mkubwa hawa wanasema, kwa hivyo mtu akitumia mapambo yoyote yanatokana na maadini ya shaba, basi kadhalika huleta chachu na kuamsha kwa wale ambao wana tatizo la kuwa na upungufu wa maadini ya shaba katika miili yao, na hii kadhalika hupunguza kiwango cha kolesterol, mafuta yaliyotuama katika sehemu ya mishipa ya damu, hivyo yakatengeneza insidadu sharain, kwa maana kuziba au kubloki kwa mishipa ya damu katika hali ya namna hiyo.
Madini. Haya. Shaba. Mishipa ya damu.
Tena hali ambayo yuathiru ala sihati alqalb, kama mishipa ya damu itakuwa imeblock au imeziba, inaweza ikaathiri katika kazi za moyo katika hali ya namna moja au nyingine.
Moyo.
Kwa hali hiyo, wataalamu wakasema yumkinu an takuna sihiyatun lilqalbi ala almada tawil, kwa mtu kuvaa maadini haya katika mwili wake inawezekana ikawa ni sehemu au chachu itakayopelekea moyo wa mvaaji wa maadini haya uwe ni moyo ambayo bila shaka una afya tele kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jambo la sita, mukafahatu shaykhukha, yani lau kama mtu atavaa maadini haya ya shaba, viashiria au alama za uzee zitachelewa kwake. Tunaelewana vizuri eh?
Viashiria au alama za uzee.
Viashiria au alama za uzee zitachelewa kwake. Unajua kwa mwaka, kila mwaka, yani mwanadamu mwili wake unapunguza uzalishaji wa aina ya homoni inaitwa alcollagen. Alcollagen ndiyo homoni ya uzee, na katika kila mwaka mwili wa mwanadamu unapunguza uzalishaji wa homoni ya alcollagen, na jinsi ambapo homoni inavyozidi kupungua ndio kunapatikana vitu vinavyoitwa tajaidul jildi, kwa maana mikunjo ya ngozi. Ndio unaona mtu ngozi inaanza kujikunja, jua kabisa alcollagen inapungua siku baada ya siku katika hali za namna hiyo.
Ngozi kujikunja imeshuka siku baada ya siku.
Naona majambo jinsi yalivyo.
Lau.
Faman yuammara fala yanju min alharami, yoyote yule ambaye atakayepewa umri basi afahamu kabisa uzee huwezi kuukwepa mzee, utakuja tu.
Umri akimbiuzi
Lakini hapa kinachofanyika ni kuakhirisha zile ishara za uzee wenyewe katika hali za namna hiyo.
zile shara uzee.
Kwani alcollagen lau kama itakosekana, kunapatikana tajaidul jildi, ndio ngozi inajikunja, mtu ana mzee huyu katika hali za namna hiyo.
Naanza kujikunja, hali tayari ishaanza maji ya jioni kwenda kuzama.
Aiwa, yani jua linazama hilo. Maana yake magharibi ishafika, isha inakaribia hiyo ndio maana yake. Yani, na hiyo ni ishara ya kwamba jiandae sasa, muda wowote unaitwa uitikie wito katika hali za namna hiyo.
Muda unaweza. Allahu akbar.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii inaposema alcollagen, pia kwa kuwa mtu akivaa sasa yale maadini haya ya shaba yanatengeneza taazizi na kuifanya collagen kuendelea kuzalishwa katika mwili wa mwanadamu.
Shaba. Kusalishwa.
Hapo ndipo utaona pia inatengeneza na zile almilanin. Ikitengeneza zile almilanin ndio utaona pia hata mvi zinachelewa kutoka. Utakuta mtu ana umri mkubwa lakini mvi zimechelewa kutoka, kwa sababu maadini haya yanatengeneza taazizi ya kufanya almilanin nazo zinakuwa vizuri kabisa, basi mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mchelewa kutoka. Imara. Subhanahu wa ta'ala.
Ni maadini haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza ndani ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shaba. Qur'ani.
Kwa hiyo lazima tufanye vitu kwa maarifa.
Naam.
Kama hilo halitoshi, maadini haya lau mtu atayavaa biidhnillah, mionzi inayotokana na maadini haya inafukuza mashetani wachafu wachafu na wabaya wabaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wabaya. Subhanahu wa ta'ala.
Ni mionzi tu aliyoiweka Allah, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika swala la mashetani hawa Akasema, akaelezea habari za moto na shaba.
Shaba.
Kwa nini? Kwa sababu shaba mionzi yake kwa shetani inamuudhi sana. Kwa hiyo mtu akiwa na madini ya shaba, shetani anatafuta namna ya kukimbia biidhnillah subhanahu.
Ya kwenda.
Zile asawari, yani mtu kuanguka na kuzimia zimia, kupoteza fahamu mara kwa mara, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Madini haya ni mujarabu sana biidhnillah, na kutengeneza mvuto kwa watu, kukubalika, kuheshimika, kujaliwa, kupendwa na mfano wa hayo. Madini haya yana material maalum ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe ambaye unaitufuatilia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Usisikilize maneno ya porojo ya watu wasio na ilmu wala maarifa ambao wanakurupuka na kusema haifai hiyo.
Maarifa.
Ukiwauliza haifai kwa sababu gani, wanatoa kwa fikra zao zilizo ndani ya vichwa vyao, sio kwa maarifa.
Kwa sababu gani?
Kuna majini pale pale, utakuwa wewe ushirikina ule, kwa sababu unaonekana unategemea ile.
Wewe ndo umevaa
Nani kakwambia anategemea? Mvaaji mwenyewe anakuambia mimi sitegemei hii, wewe unataka kulazimisha kwamba anategemea hiyo.
tegemea hiki lazimisha tegemea hii.
Mkweli nani? Ndio akili za kiwahabi zilivyo katika mazingira kama haya. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Na hapa Sheikh, mimi nadhani kuna jambo la muhimu sana la kulizungumza. Jamani, kila kitu inakwenda kwa maarifa, na mtu ambaye atakaye tengenezwa kufanya mambo bila maarifa kwa fikra za mtu mmoja tu, basi ziharibu mambo mengine. Ndio unaona hapa tulipofikishwa sasa. Leo hii imefika kila jambo lenye faida linaonekana kwamba ni haramu, halifai, halikuthibiti.
Fai shirki, shirki.
Shirki.
Yani kutaka kumuogopesha mtu zaidi, shirki, shirki.
Cha mtu ni shirki.
Mtu akisikia vile na yeye hata ajiulizi shirki ni kitu gani?
Na ni kitu gani? Yani kina ya shirki ni nini?
Yani taarifu, definition ya shirki ni nini? Mambo gani haya?
Imeingiaje katika hili jambo? Yani
Imeingiaje katika hili jambo?
uelewi. Sasa na haya Sheikh, ndo madhara ambayo tunayoyapitia kwa sasa. Yani hata ule uzito kwanza, ule uzito tu mtu kwamba kwa jambo fulani hili ni zito na ni kubwa ambalo linaweza likampa natija ya mwanadamu, limekuwa likionekana kwamba halifai. Mwisho wa siku matatizo yamekuwa ni mengi ambayo yani hayakustahili kabisa yawepo.
Iko hivi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa mtu yoyote mwenye kuacha akili yake huru atabaini kabisa yule ambaye kila kitu kwake haram, shirki, haram, shirki, huyu sio mkweli, kwanza ni muongo.
Yalla.
Kwanza tungeona huyu mtu kwa kuwa yeye kasimama katika mstari ulio sahihi, tungeona kwanza anakuwa mujabu dua, yani dua yake akimwambia mtu tu imeti, kwa sababu kasimama kwenye misingi sawa sawa.
Inajibiwa. Salamu.
Lakini hatuyaoni hayo, hayapo kabisa kwa watu hawa. Maana yake porojo ndio nyingi katika mazingira kama haya, na ni genge maalum kwa ajili ya kuwafanya watu kila kile chenye faida kipigwe vita, kila kile ambacho chenye maarifa kipigwe vita.
Kuwadogosha kiakili. Hiyo vita.
Kwa lugha nyepesi tu, shirki. Ukimuuliza haya jambo hili limeingiaje kwenye ushirikina? Wallahi ujanja ujanja, hakuna aya, hakuna hadithi, ni mawazo ya mtu tu kayatengeneza yeye kwamba hii itakuwa ushirikina, hapa itakuwa huyu anaabudia, anaabudia.
Analeta maana yake anachokifanya yeye anatengeneza sanamu mwenyewe, alafu analihukumu.
Ehe, anatengeneza sanamu mwenyewe, alafu akishatengeneza lile sanamu analivisha yani tukio, alafu akishalivisha tukio la mtu anaanza kuhukumu yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Alivisha tukio la mtu anahukumu.
Ndio mmoja akasema, la tandhurni biaini tabiatika, usije ukanitazama mimi kwa jicho la tabia zako. Yani wewe tabia zako ni ushirikina, basi unatazama na wengine unahisi na wao wanafanya ushirikina kama ulivyo wewe.
Ndio. Wewe
Usitazame mtu katika jicho la hali ya namna hiyo. Maana yake haya ni maadini Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa msaada wa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wanadamu
Sasa genge hili la kuharibu Uislamu ilivyokuja, limekuja kwa ajili ya kuvuruga kila kitu hakifai, na ili akutishe zaidi uone kama hii ni hatari, shirki shirki, ndio anazidi kukutisha zaidi.
kuvuruga vuruga tu shiriki
Na wewe amka ndugu yangu, amka, hakuna shirki katika mambo haya. Eti mvaaji mwenyewe yule atakuwa kavaa kwa ajili ya shetani. Mvaaji mwenyewe anajua mimi sijavaa kwa ajili ya shetani.
ajili ya shetani.
Wewe unamtengenezea kwamba hii kavaa kwa ajili ya shetani. Sasa mkweli nani? Mvaaji mkweli wewe?
Wewe unaisema.
Watu wakoje? Inshallah jamani, tutumieni sana. Hizi ni hazina Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi kwa ajili ya kupata manufaa hapa duniani na kutengeneza akhera zetu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji.
Inatakiwa pete ya kiwango gani? Yenye ukubwa wa kiwango gani? Yenye gram gani?
Yani
Lakini kwako wewe inaweza kufaa ya madini gani katika jambo gani?
fanya ni gani? Gani?
Hapa anahitaji maarifa na ilmu. Inshallah Hapo tunaweza tukakupa nini cha kufanya biidhnillah.
Subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, namna ambavyo umesikia kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani ya Siri ya Pete ndani ya Jina Lako, ndio kipindi ambacho tulikuwa nacho katika wakati huu, na namna ilivyo ni kwamba tutajitathmini wewe unaitwa nani, na je una mambo gani ambayo unapitia ambayo kwayo kama utapata fursa kupata pete hii ya madini haya ya shaba, basi unaweza ukaona ukajivunia kuwepo kwako na kupata madini haya, kwa sababu madini haya yanao msaada mkubwa sana katika maisha na afya ya mwanadamu. Kwa yule ambaye ana maradhi ya kuwa anazimia zimia, ana vibration sana, lakini pia anakuwa na ile hali ya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara, basi madini haya ya shaba haya unavyoyaona yanakufaa sana, yanaweza kukupa natija iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia inaweza kutengeneza ile mfumo wa zile homoni ambazo zinaweza kukufanya mwili wako ukawa ukajisikia raha, ukajisikia faraja, ukasikia amani ya kutosha, lakini pia moyo ukanusurika na maradhi ya kuweza kushambuliwa na mafuta ambayo yanaweza kuziba katika mirija, hali ambayo inaweza kuondosha ikaleta hatari katika maisha na afya ya mwanadamu. Lakini pia kubwa zaidi ni namna ambavyo madini haya ya shaba yanavyoweza kufanya kazi katika mfumo mzima wa ubongo wa mwanadamu na kufanya ile harakati za damu zikafanya katika hali iliyokuwa bora kabisa na kumfanya mwanadamu huyo akawa na afya bora ya ubongo, lakini pia mwili wake ukawa umetulia kwa hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa zaidi namna ambavyo anavyoweza kutengeneza mvuto, muamala na watu, ukawa unakubalika, unapendwa, lakini pia afya kunaimarika na mambo yakawa ni mazuri kabisa. Swali la msingi, je, ni kila mtu anatakiwa avae madini haya ya shaba? Hapana. Swali lilivyo ni kwamba kila mtu, yupo mtu ambaye anatakiwa avae madini ya aina fulani na anatakiwa avae madini fulani kutokana na jambo lako namna lilivyo, kutokana na mazingira yako namna yanavyokutaka. Lakini pia uzito wa aina ya hayo madini yenyewe anatakiwa uvae uzito wa namna gani, gramu ngapi? Lakini pia sio gramu tu, je, rangi iwe rangi ya namna gani kutokana na jina lako na mambo yako namna yalivyo. Hapo utakuwa mmoja katika watu ambao utakaofanikiwa sana. Hivyo si kila mtu anatakiwa avae pete tu, avae cheni tu, avae hereni tu na mfano wa haya, isipokuwa yanataka utaratibu, uvae kitu ukiwa na maarifa nacho, kama kipo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa zaidi ni wewe tu, kama utapata fursa ya kutaka kupata pete ambayo iko tayari tena kwa utaratibu wa maarifa yako, basi unaweza kusana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي kukampigia kwa WhatsApp namba hii unayoiona hapa. Unaweza kumpigia simu moja kwa moja au ukatuma message ya WhatsApp, lakini pia ukaweza ukatuma voice kwa WhatsApp namba hii, ataweza kusikiliza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu katika namba hizo unaziona hapa moja kwa moja na ukaweza kushauriwa, ukasikilizwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka taaluma ya masala haya ya madini na pete yanataka mtu mwenye maarifa sawa sawa na utulivu wa akili ili afanye kitu ambacho kinachowezekana, kitu ambacho kinachoweza kuleta natija na manufaa kwa huyu mvaaji, lakini pia huyu mwenye jina na huyu mwenye jambo lake la aina fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kubanduka, pia usikubali kwa kukosa kipindi cha Siri ya Pete na Jina Lako, kwani kipindi ambacho kitakujuza mengi hasa kutokana na masala ya madini haya na umuhimu wake, lakini pia na umuhimu wa pete ikiwa kama utaipata na kuivaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.